Mimi naitwa Nuru Okanga na unajua saa hii siasa imechacha kidogo. Na pia mimi mtoto wangu wako Kenyatta, so tunang'ang'ana saidi zote. Umeona watu wananipigia simu kwa wingi sana kutoka hasa Eldoret. Mimi nataka nishukuru kwanza watu Eldoret. Watu Eldoret nataka kuwashukuru mia kwa mia kwa sababu mmeshaona mlichagua mtu mwenye hawezi wasaidia. Napongeza watu wa Eldoret kwa kuniambia, kwa kunipigia pole kwanza, niambia mtoto atakuwa sawa na kuniambia kwamba mtoto asifanye nipotee kwa media, nikuje niwatetee. So leo niko hapa kutetea watu wa Eldoret na Kenya mzima, kwa sababu saa hii hakuna maisha ya UDA na Azimio. Number one, nataka kuongelea tu mambo ya finance bill peke yake ndio nataka kuongelea, kwa sababu hii mambo ya finance bill imeleta shida. Mimi najua Ruto amenunua wabunge ili waende wapitishe finance bill, but mimi nataka niambie viongozi wa Azimio, kando na Raila Odinga tunajua anaenda AU, but mimi nataka niambie wakina Kalonzo, Eugene Wamalwa, George Wajackoyah na Ali Hassan Joho, kiongozi yeyote ambaye alikuwa kwa maandamano wakati wa Raila Odinga, hii ndio time ya kutoa makucha, kwa sababu nyinyi msipoongea itaonekana ya kwamba nyinyi nguvu zenyu zilikuwa Raila Odinga, na Raila Odinga venye anaenda upinzani haiko, imekufa. Basi kama hamwezi tetea Wakenya kwa saa hii, kaeni kando. Mimi kama Nuru Okanga nivae hiyo viatu. Wakenya saa hii wanaumia, na hii ndio time ya wa viongozi wa upinzani kuamuka na kuongea. Jana Raila Odinga alikuwa anaongelea mambo ya finance bill akipinga. Niliona watu wa UDA kutoka kule Eldoret wanasema ya kwamba ati Raila Odinga anapiga kelele, anafikiria ati Wakenya ndio wanapiga kura ya president wa AU. Mimi nataka niambie watu wa UDA, wale wabunge Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro na huyu Oscar Sudi Standard 2 kama mimi, nataka nimwambie ya kwamba kama hiyo kiti ya AU inafanya mtatesa wa Kenya, then Raila Odinga haina maana aende huko. Afadhali Raila Odinga akae hapa, na kama mumeweka Raila Odinga kwa mtego ili mumkampenie kule AU na mnazidi kupora wa Kenya kupitia finance bill, mimi kama Nuru Okanga ninasema enough is enough. Number 2, huwezi kuingia kwa President Ruto wakati ameingia amepata ushuru tax ikiwa I think ilikuwa 8%. Ametoa 8% to 16%. Hajajenga barabara hata kilomita 1. Hakuna kitu amejenga, hajajenga hata reli. Ndio huyu anatoa 16% anataka kuiweka 22%. Tunauliza, hii pesa Ruto anasanya Kenya na hii pesa Ruto anakopa nje ya nchi zinaenda wapi? Hiyo ndio swali yangu. Hii pesa Ruto unapeleka wapi? Kwa sababu tunapoangalia Kenya, zile miradi unaendelea kufungua ni za Uhuru Kenyatta yenye alijenga. Umeingia kwa ofisi 2 years imeisha, hakuna mradi umefungua, hakuna kitu umefanya. Ile kitu umefanyia Wakenya important zaidi, wale mama mboga ulitumia, wale bodaboda, ni kuwabomolea manyumba. Hiyo ndio kitu umefanya, hiyo ndio kitu umefanya kwa track record yako. Sahi president ambaye ametesa watu, ametesa wananchi ni William Samoei Ruto. Kumekuwa na Moi, hakuna mahali Moi alibomolea watu nyumba. Tumekuwa na Kibaki, hakuna mahali Kibaki alibomoa nyumba. Tumekuwa na Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta alikuwa anapenda walala hoi, hakuna mahali amewabomolea nyumba. Lakini kumekuwa na William Samoei Ruto ambaye yeye mwenyewe alisema yeye na hasola alilelewa kwa umaskini. Ndio huyo wale maskini wale wanakaa kwa nyumba ya 1,000, wanakaa kwa nyumba ya 500, ndio huyo mtu asomeshe mtoto wake. Ruto ameingia kule na tinga, amewabomolea, hata anawatafutia affordable house. Na hiyo mahali Ruto amebomolea watu mashamba, Ruto anataka kuweka nyumba zake. Nataka niambie parliament ya sahi ambayo inaongozwa na chama ya UDA, wabunge wale wa UDA, mjue ya kwamba mkipitisha finance bill ile maandamano itakuwa hii Kenya, hamtaamini. Msifikirie Raila Odinga ni anaweza fanya maandamano peke yake hii Kenya. Hata Raila Odinga akiwa AU, tuko na Babu Owino.
Kijana wa hapa mchapakazi, tuko na Ali Hassan Joho ako kama kina Kalonzo ameogopa ati wanakaanga kwa TV wakisema nataka president, nataka president. Kwani TV ndio itakuchagua? TV ndio inakuchagua Kalonzo? Wewe unaenda Citizen unasema 2027 unataka uungwe mkono. Unaenda NTV 2027 unataka uungwe kwa TV. Ulishaisikia TV inapiga kura? Kalonzo, kama huwezi toka nje kutetea Wakenya, hii ndio chance. Baba anaenda AU. Na saa hii wewe ndio umebaki hapo kama kinara mkubwa. Wewe ndio inafaa una lead watu saa hii. Wewe kazi yako ni kwenda kwa TV kuomba kura kwa TV na kwa redio. My friend Kalonzo Musyoka na Wakamba wako, kama mnafikiria ati nyinyi wabunge wa Ukambani ati mtakuwa mnaenda kwa TV mnasema Kalonzo lazima aungwe mkono na Raila Odinga, afadhali mtu akikosekana tuweke Babu Owino mbele, mwenye anatetea raia. Saa hii Babu Owino ndiye anaongelea mambo ya Wakenya. Kalonzo ameogopa. Eugene pia wameingiza zembe na ni watu wangu. Nikiongea hivyo sijadharau Eugene Wamalwa, nataka watoke nje waongee. Wakenya wanaumia. Hii si time ya watu kukula nyama, ni time ya kutembea na Wakenya. Watu wamebomolewa nyumba. Nimeona kwa hii line Sakaja, nataka niambie Sakaja, juzi ameenda Soweto, wakahongana huko pesa ati zile nyumba zisibomolewe. Nataka niambie Sakaja na niambie administrator William Samoei Ruto, venye uliamua kubomoa nyumba hiyo, line yote kutoka Riverbank mpaka chini huko, nyumba ziangushwe. Hakuna nyumba ya mtu itabaki ati kwa sababu yako kwa deep state kwa serikali. Kuna ghorofa pale chini, iko ghorofa amejenga mpaka 5 floor, nyumba tano juu. Ati hiyo nyumba itaangushwa ati kwa sababu mwenye hiyo nyumba ni mkubwa wa jeshi, mama yako, hiyo nyumba itaenda chini. Na nimeambia Babu Owino, na kesho Babu Owino anakuja kuona hiyo nyumba. Hiyo nyumba lazima ipigwe chini. Hakuna mambo ya kubomolea wengine nyumba ati mnaacha ya matajiri, yote inalala chini. So mimi naambia Kalonzo Musyoka, Kalonzo, TV haichagui mtu, tushajua sura yako na Wakenya wanajua Kalonzo anakaaje. Saa hii sio time ya kwenda kwa TV kusema unataka, unataka, unataka. Toka nje, tetea Wakenya ndio tujue ukiingia president utatusaidia ama hutatusaidia. So mambo ya finance bill sisi bado tunasema tunapinga, tunapinga mambo ya finance bill. Hiyo ndio mimi napinga. Finance bill inaumiza Mkenya wa kawaida, sisi ndio tunaumia. Ruto hajui mkate ni pesa ngapi. Ukiuliza Ruto mtu wa Islanda anakula nini, atakwambia yeye hajui. Yeye bora abomoe nyumba, apandize tax, aende achukue loni, arudi. Mimi nashindwa. Ruto alisema mzuri, hatakopa pesa, atatumia tax ya hapa Kenya kujenga uchumi ya Kenya. Kwa nini Ruto anaenda nje kukopa pesa? Amepewa 400 billion wakati wa mafuriko, hiyo pesa.